السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى عما يشركون. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة، فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك ولا يتنكبها إلا فاسق. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله. Baada kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Mola subhanahu wa ta'ala kutuwezesha kujumuika katika nyumba miongoni mwa nyumba zake kwa ajili ya kutekeleza ibada ya salati aljumaa. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah. Ahibati fillah, anapokea al-Imam At-Tirmidhi katika jamii yake kutoka kwa Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu kuwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama amesema, la tazulu qadama abdin yawma alqiyamati hatta yus'ala an khamsin, na katika riwaya an arba'in au an arba'atin, hautatingishika ama haitatingishika miguu ya mwanadamu siku ya Kiyama mpaka aulizwe kuhusu mambo matano. Mtume sallallahu alaihi wasallam la kwanza akasema, an umrihi fima afna, ataulizwa kuhusu umri wake ameutumia ama ameumaliza katika jambo gani. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam swali la pili akasema, wa an shababihi fima abla, na ataulizwa kuhusu ujana wake ameutumia katika njia gani. Kabla tuende katika maswali matatu yalobaki, ukizingatia haya maswali mawili utaona la pili linaingia katika la kwanza, yani umri unakusanya ujana ndani. Akiulizwa mtu kuhusu umri ni kutoka kuzaliwa mpaka kufariki, lakini kutokamana na umuhimu wa marhala ya shabab, marhala ya ujana, swali likaja lake hasa, wa an shababihi fima abla. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa an malihi, vile vile ataulizwa kuhusu mali yake, na maswali vile vile katika mali ni mawili, min aina iktasabahu, ameyachuma kwa njia gani, wa fima anfaqahu, na ameyatumia katika njia gani. Kisha swali la tano na la mwisho, Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, wa hal amila fima alima, na vile vile ataulizwa, je, ameyafanyia kazi yale aliyokuwa anayajua, yani ilmu yake, kile alichokuwa anakijua, je, amekifanyia kazi? Haya ni maswali matano ya msingi ambayo kwamba kila mmoja wetu ataulizwa siku ya Kiyama kabla kutingishika miguu yake, kabla kutaharaka kwenda popote. Kwa hivyo hapa tunapata somo kubwa katika masala ama katika maswali kama haya kuwa marhalatu shabab, marhala ya ujana ni marhala Muhimu, ni marhala ambayo kwamba sharia imeipa umuhimu sana kutokamana na ukubwa wake na uzito wake. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasisitiza sana kupatiliza marhala kama hii katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Ibn Abi Dunya na vile vile al-Imam al-Hakim na al-Imam al-Baihaqi katika Shu'ab al-Iman kutoka kwa Sayyiduna Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ightanim khamsan qabla khamsin, patiliza mambo matano kabla ya kufikwa na mambo matano. La kwanza kabisa alilolitanguliza Rasulullah sallallahu alayhi wasallama alituambia shababaka qabla haramika, ubarobaro wako, ujana wako kabla ya kuzeeka, kwa sababu unapokuwa katika ujana una nguvu, una nashat, una haraka, una wepesi, una kila kitu ambacho kwamba kinakuwezesha kufanya mingi. Kwa hivyo shababaka kabla haramika. Alhaqu subhanahu wa ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim ametuambia waqad khalaqakum atwara, Mola subhanahu wa ta'ala amewaumba katika atwar, katika marhala mbalimbali. Maulama katika tafsiri ambazo kwamba wanafasiri aya kama hii wanasema atwar inakuja kwa maana ya marahil, yani mtoto anakuwa ni mchanga anapozaliwa, kisha anakuwa kijana, kisha anakuwa barobaro, kama ni kuwa ni mzee, baada ya hapo mpaka kuwa ni mkongwe. Haya ni marahil ambayo kwamba mwanadamu anapitia ndani yake. Na ukiangalia marahil kama hizi utapata hakuna marhala ambayo kwamba ina nisba na percentage kubwa katika jamii kama marhala ya ujana, marhala ya mashababu. Hawa ndio wako wengi zaidi katika nini? Katika jamii. Kwa hivyo kutokamana na wingi wao, kutokamana na nashati walokuwa nayo, kutokamana na energy walokuwa nayo vijana, ndio Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, bali na kabla yake mitume wengine wakawa wanatumilizwa katika marhala kama hiyo, bali na wale wanaowazunguka na kuwanusuru walikuwa ni watu ambao kwamba wako katika age kama hiyo. Ukiangalia katika Al-Qur'an Al-Karim utaona dori la vijana halikughibu, lipo tena kwa wingi. Mwangalia Sayyiduna Al-Khalil Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atammu taslim, alipokuwa anaondoa munkar wa masanamu, wale mabwana walisema nini? Qalu sami'na fata, tumemsikia kijana, yadhkuruhum, akiwataja hawa masanamu. Kijana mwenyewe nani? Yuqalu lahu Ibrahim. Umeona sifa aliyopewa, eh? Sifa ya futuwa, sami'na fata, bali alosimama naye katika kusimamisha misingi ya Al-Kaaba alikuwa nani? Sayyiduna Ismail katika umri wa ujana. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia Ashabul Kahf, wale ambao kwamba tunawasoma katika kila siku ya kama ya leo, siku ya Ijumaa, fitna nne zilizoko katika Suratul Kahf. Ya kwanza kabisa fitnatuddin, wanazungumziwa Ashabul Kahf. Mola alituambia nini? Innahum fityatun amanu birabbihim, ni vijana waliojitokeza wakatangaza imani yao kwa Mola wao na wakapambana na shirki ambazo kwamba zilikuwa zimezunguka katika jamii yao na ufisadi uliokuwa katika jamii kama ile. Bali Mola Subhanahu wa Ta'ala alipomzungumzia Sayyiduna Musa alayhi salam na walomwamini akatuambia, fama amana li Musa illa dhurriyatun min qaumi, hawakumwamini Sayyiduna Musa isipokuwa dhurriya, vijana katika kaumu yake. Na ndo maana maulama wakatuambia an-nubuwa ma'dinul futuwa, unabii ndio maadin ama alfutuwa maadinu nubuwa, ujana ni maadini ya unabii. Utaona wengi wanatumilizwa katika marhala kama hayo. Walamma balagha ashuddahu atainahu Hukman wa ilma, akizungumziwa Sayyiduna Yusuf na akizungumziwa Sayyiduna Musa, walamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma. Kwa hivyo marhala kama haya ni marhala muhimu, ni marhala mazito ambayo kwamba yanahitajia kushughulikiwa, yanahitajia kufanyiwa kazi, na kila mmoja ajue dori lake katika jamii kama hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kutambua umuhimu wa marhala ya vijana, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweka karibu, akawaelekeza, akawashika mkono, akawalea, akawaongoza, akawakuza katika maarifa, na baada ya hapo akajenga thika kwao na kuwapa na majukumu ya uongozi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mpaka imekuja katika baadhi ya athar, wanusirtu bishabab, mimi nimenusuriwa na vijana. Ingawa katika sanad kuna makal, kuna maneno kwa maulama wa hadithi, lakini ukiangalia maana ya hadithi kama hii utaona ni maana ya hakika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama waliokuwa wanamnusuru ama walomnusuru walikuwa ni vijana, bi abi huwa wa ummi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ikiwa tutamzungumzia Sayyiduna Abu Bakr, maulama watuambia alikuwa na miaka 36. Ikiwa utamzungumzia Sayyiduna Umar ibn al-Khattab alikuwa na miaka 26. Ikiwa utamzungumzia Saad ibn Abi Waqas alikuwa na miaka 17. Ikiwa utamzungumzia Uthman ibn Affan alikuwa na miaka 20. Ikiwa utamzungumzia Ali ibn Abi Talib alikuwa na miaka 13. Yani ukiangalia Az-Zubair ibn al-Awwam miaka 16, yani utapata ni miaka 10 na 20 na walokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika marhala ya Makka, katika marhala ya kabla ya kuingia katika Darul Arqam ibn Abil Arqam walikuwa watu 54. Katika watu hao ambao kwamba waliongezeka 16 baada ya kuingia katika Darul Arqam na kufika 70. Maulama wanatuambia walovuka miaka 40 walikuwa ni watano peke yake, wanahesabika kwa vidole. Wote walikuwa ni vijana walomzunguka Mtume sallallahu alayhi wasallam na nini na kumnusuru. Kwa hivyo wanusurtu bishabab, Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, ama katika athar kama ilivyokuja ikiwa itakuwa imethubutu. Kwa hivyo walikuwa wamemzunguka bi abi huwa wa ummi sallallahu alayhi wasallama walikuwa na vijana, ni vijana. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama alijua namna gani ataweka karibu, namna gani atakuza vipaji walivyokuwa navyo, namna gani atawatumia katika kuboresha jamii na katika kuendeleza hali ya umma. Mtume sallallahu alayhi wasallama akamfanya Mus'ab ibn Umair, kijana wa miaka 20 na kijana mdogo, akamfanya kuwa ni balozi wa kwanza katika mji wa Madina. Kabla ya kutumwa Mus'ab, Mtume sallallahu alayhi wasallama anakutana na Ansar katika mji wa Makka, wamekuja sita wanaojulikana kama Nuqaba. Mtume sallallahu alayhi wasallama akawaeleza kuhusu dini na wakaingia katika Uislamu. Katika sita wale, mkubwa wao alikuwa ni As'ad ibn Zurara, miaka yake ilikuwa ni 16. Tusizungumze wa mdogo, mkubwa wao kiumri alikuwa ni As'ad ibn Zurara, miaka yake ilikuwa ni ngapi? 16. Amekwenda kirudi mwakani, wamerudi 10 badala ya 6. Amekwenda kirudi mara nyingine, amerudi 70. Wanaomba mwalimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtuma Mus'ab ibn Umair, balozi mwenye miaka 20 na anamtuma Muadh ibn Jabal Yaman akiwa na miaka 20 na wote hawa mabalozi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukiangalia walikuwa na umri ambao kwamba ulikuwa ni mdogo. Kwa nini waliweza kufanya na wakaweza kutekeleza na kaweza kutumika kwa njia iliyokuwa nzuri ya kuboresha? Ni kwa sababu walipata mtu ambaye kwamba anajua Kutambua vipaji kwao na anajua kuvitumia katika sehemu ambazo kwamba zinastahiki. Rasulullah sallallahu alaihi wasallama alipohamia Madina, katika masahaba 10 waliobashiriwa pepo ni Sayyidina Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu. Talha ibn Ubaidillah ameingia katika Uislamu akiwa na miaka midogo 16, wengine wasema ni 14. Sayyidina Talha ibn Ubaidillah wakihamia Madina, ina maana bado yuko katika miaka 20. Madina ilikuwa na matatizo makubwa sana. Kulikuwa na mchafuko wa mazingira na watu walikuwa wakiugua na maradhi yalikuwa yameenea, bali ukisoma katika sera utaambiwa sababu ya kufariki babake Mtume ni kwenda kuwatembelea wajomba zake Banu Najjar Madina. Bali na mamake Mtume alifariki njiani Abwa akiwa anatoka wapi? Madina. Kila anayekwenda alikuwa anaugua. Sayyidina Abubakar aliugua sana alipohamia. Sayyidina Bilal mpaka asemekana akawa anasema ya rete ningekuwa mimi sikuja Madina, namna walivyosumbuka kwa maradhi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam analitatua vipi janga kama hili? Anaangalia katika vijana waliomzunguka, nani ambaye kwamba ni muhandisu miyah, nani ambaye kwamba ni hodari katika masala ya mazingira na kutatua upande wa maji. Anamwona Talha ibn Ubaidillah, anamwambia shughulikia tatizo lililoko Madina. Talha ibn Ubaidillah anafanya utafiti, anaona tatizo liko katika Wadi Bathan, moja katika njia zinazopita maji kubwa katika Madina inajulikana kama Wadi Bathan. Imefungika pale, kuna kusanyika virusi, kunasababisha maradhi yanayoenea katika mji wote wa Madina. Anakwenda anafungua, anatatua tatizo lilokuwa pale, maradhi yanaondoka Madina. Madina ile iliyokuwa inaua watu, Madina ile ambayo kwamba ilikuwa inauguza watu, ikageuka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anasema biturbati ardina biriqati ba'dina yushfa saqimuna, kwa kupitia mchanga wa ardhi yetu na mate ya mmoja wetu anapata shifa mgonjwa wetu. Ikageuka kutoka ni maradhi mpaka ni shifa Madinatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nani alitatua lile tatizo? Kijana wa miaka 20, Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu. Ilipokuwa linatoka jeshi la kwenda pande za Sham kwenda kupambana na Waroma, jeshi ambalo kwamba limebeba maswahaba wakubwa wakubwa, yupo ndani ama wapo ndani makhulafa, wapo ndani vichwa vilivyojulikana kwa uongozi wa kijeshi kama Khalid ibn al-Walid, Abu Ubaida, Amir ibn al-Jarrah, Saad ibn Abi Waqas na wengineo, vichwa vikubwa vikubwa. Lakini Mtume anamtoa Usama ibn Zaid, kijana wa miaka 18, amwambia wewe ndo utakuwa kiongozi wa jeshi kama hili, na wako wakubwa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nini anayafanya haya? Kutaka kuonesha kuwa hawa tunaweza kuwatumia na wana vipaji ambavyo kwamba vinaweza kufaidisha umma. Na ndio maana ukaona linakaririka sana swala kama hilo katika sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tukiyasema haya siku zote huwa tunaelekeza khitabu pande mbili. Khitabu ya pande ya kwanza ni kwa vijana wenyewe ambao kwamba ni wahusika wa masala kama haya. Siku zote ujitambue kama kijana kuwa una dori kubwa katika jamii yako na unaweza kunyanyua jamii yako kwa kupitia maarifa uliokuwa nayo na uliopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na itoke ile falsafa katika vichwa vyetu kuwa rijalul yaumi qadatul ghad, ama shababu yaumi qadatul ghad, mashababu wa leo na vijana wa leo ni viongozi wa kesho. Hii ni falsafa ya makosa ambayo kwamba imepelekea wengi katika vijana kupakata mikono na kukaa na kutulia. Wanasema maadamu kesho yetu haijafika, wacha sasa tustarehe, wacha sasa tucheze. Kwa hivyo wanasubiri kesho ifike. Makosa. Rijalul yawm ama shababu yawm qadatul yawm, vijana wa leo ni viongozi wa leo, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoadhifisha na kuweka katika maeneo mbalimbali, mangazi mbalimbali, na wakaweza kudeliver, wakaweza kufanya. Jeshi la Usama lilishinda radhiallahu anhu wa arda, ikiwa ni khidma ama ubalozi wa Sayyidina Mus'ab ulishinda. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka na watu 500 kutoka Makka kama muhajirun, akifika Madina kuna 450 wanampokea kama ansar. Kazi imefanywa na nani? Kijana Mus'ab ibn Umair radhiallahu anhu. Ikiwa ni kuondoa maradhi katika mji lilipatikana kwa kupitia nani? Talha ibn Ubaidillah radhiallahu anhum wa ardahum. Kwa hivyo khitabu ya kwanza, vijana wasijidharau.
Wakaona kuwa wao hawana dori katika hili jamii. Sayyiduna Ibn Shihab az-Zuhri, moja katika maulama wakubwa wa salaf radhiyallahu anhu wa ardah, alikuwa na maneno yake muhimu sana akiwaambia vijana anapokutana nao, akiwaambia: ya ma'shara ash-shabab la tahtaqiru anfusakum lihadathati asnanikum, msizidharau nafsi zenu kwa sababu ya udogo wa miaka yenu. Yani usijione wewe ni mdogo katika miaka ukajidharau. Kisha akiwaambia fa inna Umar ibn al-Khattab amirul mu'minin radiyallahu anhu, hakika Umar ibn al-Khattab kana idha asabahu al-amru al-mu'dil da'a al-fityana, alikuwa akipatwa na jambo zito, masala magumu, alikuwa akikusanya nini? Vijana. Fastasharahum, akawashauri. Yabtaghi hiddata uqulihim, anataka ile akili yao iliyokuwa sharp. Kuna vitu ambavyo kwamba havidirikiwi isipokuwa na watu ambao kwamba wana akili iliyokuwa sharp. Asema yabtaghi hiddata uqulihim. Hivi ndivyo walivyojifunza sahaba Rasulullah kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saidna Umar hakulifanya hilo isipokuwa alipokuwa anamuona Mtume anawakaribisha katika majlisi yake, anawashauri, anawakuza, anawatumia katika nyanja mbalimbali, bi abi huwa wa ummi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo yule anayekaa akapakata mikono akaona wakati wake bado, ajue thuluthi ya umri wake inapotea akiwa anasubiri. Na mangapi ambayo kwamba umeyafanya sahabatu Rasulullah wenye umri mdogo, ambayo kwamba leo unasikitika ukimwona kijana wa miaka 25, 30, 35 bado hana athari yoyote katika jamii kama hii. Na tumeashiria katika khutba ya Juma iliyopita ni kipi ambacho kwamba tumekitanguliza kwa ajili ya dini yetu, na tukataja mifano ya baadhi ya hawa sahaba Rasulullah waliokuwa na umri uliokuwa mdogo pamoja na Mtume, lakini walifanya mingi. Bi abi huwa wa ummi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Khitabu ya pili na khitabu ambayo kwamba inaelekea kwa wazee wetu wenye hikma, wenye maarifa, wenye ujuzi, wenye khibra, waliona mingi. Tahmish ya shabab, kuweka kando vijana, si manhaji ya wema waliotangulia. Wazee naam, ni ujuzi na maarifa na kuona mbali, lakini kwahitajika kupatikana hikma ya wazee na nashati ya vijana. Kwahitajika kupatikana maarifa ya wazee na energy ya vijana. Pindi zitakapoungana hizi pande mbili, basi tutakuwa na kuwa, tutakuwa na nguvu, tutakuwa na maarifa makubwa sana katika jamii zetu. Nataka nipige mifano mitatu ambayo kwamba inajulisha namna gani vijana wetu wanaweza kufanya mambo makubwa na kuvumbua na kuleta mambo ambayo kwamba tatunufaisha katika jamii yetu. Pamoja na uhaba wa marakis, centers za kukuza vipaji, pamoja na uhaba wa mifuko ambayo kwamba inatengwa katika kukuza vipaji, lakini bado wanatokeza na tunawaona. Unajua, kama aliyevumbua hii lighting system ya kuwakinga wanyama mifugo kutokamana na kuvamiwa na simba na mfano wake katika wanyama wenye kuwinda, alikuwa ni kijana wa Kikenya mwenye miaka 13. Kijana wa Kikenya mwenye miaka 13, Richard Turere. Nenda kamtafute umsome. Nani alotuletea hii khidma kubwa ambayo kwamba inamfaa kila mmoja leo ya kutransfer pesa kwa kupitia mobile? Alikuwa ni kijana mdogo. Leo sote, nani ambaye kwamba hatumii khidma kama hiyo? Hata kama utakuwa huna kwenye simu yako, lakini unapohitajia utatafuta simu ya mwenzako, mpe pesa kutumanie, ama utakwenda katika vibanda vyenye kufanya kazi kama hiyo. Leo tumepata khidma kama hizo kwa sababu ya uvumbuzi wa vijana.
Aliyevumbua kifaa cha kuweza kuwasaidia wale walio katika viungo alikuwa ni nani? Vijana wawili wa Kikenya wenye miaka 29, David na Moses. Vijana wawili wa Kikenya wenye miaka 29. Sasa ikiwa tuna vijana wenye miaka 20, wenye miaka 10 na ambao kwamba wanaweza kutuvumbulia mambo ama vitu ambavyo kwamba tunaweza kujifakhiri navyo katika ulimwengu mzima, ina maana tuna vijana wenye akili zilizokuwa nzuri, tuna vijana ambao kwamba wamekomaa kimaarifa, tuna vijana ambao kwamba wana akili zilizokuwa sharp. Kinachohitajika, viongozi wakishirikiana na wenye hikma na fikra, wakishirikiana na rijalul a'mal, wanabiashara na wenye uwezo, wakishirikiana wanaongoza pande za tarbia na taalim katika malezi na kusomesha, ikiwa watashikana wakaangalia namna gani wataweza kuweka projects ambazo kwamba zitawahudumikia vijana kama hawa, tutakuwa na mustakbali kubwa ambayo kwamba itasaidia jamii yote kwa jumla. Vijana kwa wingi wanahitajia vitu vitatu muhimu kama msingi. Wanahitajia kazi na makazi na kizazi ama ndoa. Hivi vitu vitatu akishavipata. Leo tuna vijana idadi zilizokuwa kubwa walobeba digrii ya kwanza na wengine wana masters na wengine wanapaka PhD na hawana kazi, wanazunguka mitaani pamoja na kutumia miaka yote hiyo katika kusoma. Namna gani watashirikiana wote tuliowataja wale katika kuwasaidia hawa vijana katika kupata kazi? Na kazi si lazima ziwe ni kazi za kuandikwa, kuwe na barnamiji za kuwa empower. Aliyesomea upande wa kilimo akuzwe katika upande wa kilimo, mwenye fikra ya biashara atafutiwe capital afanye biashara kama ile. Almuhimu kuwe na jambo ambalo kwamba litawashughulisha. Ile akili isipopata kitu cha kuishughulisha, siku zote huja kushughulishwa na maovu. Ndipo pale unasikitika ukiangalia mitaa mbalimbali katika jamii zetu, wengi walioathirika na madawa ya kulevya ni vijana, wengi walioathirika na ulevi ni vijana, wengi walioathirika hata katika upande wa kiakida bado ni vijana. Na kwa sababu maadui wanatambua kuwa vijana ndio uti wa mgongo, wanatambua kuwa wao ndio nguzo ya kusimama jamii, wakawaingiza katika shubuhati na shahawati, wakaingizwa katika matamanio. Leo kijana ukimwangalia ameshughulishwa na mafilamu, filamu kama zile ukiangalia ndani, ima anapigwa mishale ya shubuhati ama anapigwa mishale ya shahawati, kwa sababu filamu haziendi siku hizi mpaka kuwe na uchafu ndani. Lakini na humo humo ndani kwa tiwa fikra kama ni za atheism, kama ni LGBTQ na mengine mengi machafu ya kifikra na ya kishubha ambayo kwamba yatiwa mule ndani. Kwa hivyo ikiwa hatutawashughulisha katika kuwapatia nafasi za kazi, katika kuwakuza katika upande wa kazi, basi watashughulishwa na wengine katika kupotea. Lakini vile vile wakipata maskan, kwa sababu akishapata kazi na maana ataweza kujikimu na kupata sehemu ya kuishi. Lakini vile vile wakipata ndoa wataepuka na uchafu mwingi ambao kwamba upo katika jamii. Wajue vijana kuwa kuna hukuku na wajibatu, kama vile una haki ambazo kwamba unatarajia kutoka kwa jamii uzipate, na jamii ina haki ambazo kwamba inatarajia kuzipata kutoka kwako. Haiwezi kuwa ni upande mmoja peke yake, ni wewe upokee lakini usifikishe. La, wewe upate lakini na vile vile upeane. Nasiha yangu nikimalizia kutokamana na wakati, vijana wetu wanafahamu tambue Mola wao Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallama, wapate kuwatii na kuwafuata. Lakini vile vile vijana wanafaa kuchunga na kuchagua kwa makini nani wanaoshikamana nao na wajue malengo yao, kwa sababu katika huu ulimwengu ukiwa huna malengo ama hujui malengo yako, utatumiwa na mwingine katika kutekeleza malengo yake. Lakini vijana vile vile wachunge wakati wao na waupatilize, kama alivyosema Mtume, ightanim shababaka kabla haramika. Lakini vijana vile vile watambue ikiwa wao ndio wenye kutengeza jamii, kifaa cha kuharibu hakiwezi kuwa kifaa cha kutengeza. Narudia, kifaa cha kuharibu hakiwezi kuwa ndio hicho hicho kifaa cha kutengeneza. Ikiwa tunapinga ufisadi, ikiwa tunapinga mali ya umma kutumika vibaya, ikiwa tunapinga vinavyomilikiwa na dola kuharibiwa na kutumika vibaya, kisha sisi wenyewe tuje na sisi tuwe tutatumia kifaa hicho hicho tukawa na sisi tutaharibu mumtalakati za dola, itakuwa pia tumekwenda makosa. Na tuangalie kwa makini wale dukhala wanaopenda kuingia kwa juu kuharibu malengo yalikuwa ni mazuri. Mwisho nikimalizia, hakuna neema kubwa kama amani. Vyakula vizuri vizuri haviliki kukosekana amani. Utulivu wa moyo haupatikani ikikosekana amani. Na hubbul watan min al-iman, kupenda sehemu ambayo kwamba unaishi, sehemu ulokulia, miji yako ni katika nini? Imani. Hivi ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hata alipotolewa Makka, bi abi huwa wa ummi sallallahu alaihi wasallam, alitazama Makka kwa mbali akiwa anatoka, akiambia innaki la ahabbu albiladi ilayya walaula anna ahlaki akhrajuni minki ma kharajt. Wewe ndo mji naopenda zaidi, na lau si watu wako kunitoa mimi nisingetoka. Tupende nchi yetu, tupende miji yetu, tuwaheshimu wazee wetu, tutambue vipaji vya vijana wetu, tudumishe amani katika miji yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, almuslimu man salima an-nasu min lisanihi wa yadihi, Muislamu alikamilika katika Uislamu wake ni yule ambaye kwamba watu watasalimika kutokamana na mkono wake na kutokamana na mdomo wake. Usichafue mdomo wako kwa maneno machafu na usichafue mkono wako kwa kupitia damu ya mwenzako. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tudumishie amani katika nchi yetu kama hii. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhairi lilkhairi wa anahum alayhi, wafiqna lilkhairi wa inna alayhi, tamna'na khaira ma indaka bi sharri ma indana. Allahumma ij'al baladana hadha amnan wa amana, silman wa salama, wa sa'ira biladi almuslimin. Aminna fi awtanina wa la taftinna birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.